Ulinipea watoto watano ama wanne. Si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Wewe unaniona hivi, mimi acha nikwambie, ninaweza hata kukuweka pingu hata kama ni kukeuka sheria. Naweza keuka sheria sasa nikuweke pingu saa hii.
Hapana,
Na mimi hata ninaweza kukuchapa kwa sababu mahali umefika, mimi nataka si wacha kutumia jina ya kusema mimi ni kama mtoto wako.
usinifanyie hivyo.
Mimi siwezi kuwa we mimi sijazaliwa na mama mwenye ako na tabia kama yako.
Hakuna kitu hapo, sitafuta hapo,
So usijaribu kuniambia ambia hapa mambo ya kusema ati mimi kama mtoto wako. Wewe unataka kuongea, wewe mama mzima lakini heshima hauna.
hakuna kitu. Acha kushikashika hapo, utaumia bure. Hiyo tu ni nyasi tulikata juzi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sasa mama, wewe umesema vizuri kwamba huku ndio kwenye kunakaa watoto. Hivyo ndio uliniambia. Na umekaa station umeongea, umelalamika, na mimi nikakwambia tu vizuri. Wewe ni mama, naona wewe ni mtu mzima. So tusikuwe tumekuja hapa tena tuanze kuzungushana na unifanye kazi kukuwa ngumu tafadhali. Wewe kama unajua vizuri watoto wako hapo, acha tushughulikie mambo ya watoto, na kama unataka kuachiliwa uachiliwe kama umenionyesha kila kitu. Lakini usikuwe mtu wa kunizungusha zungusha unizungushe. So wewe hakikisha tu unafanya chenye tumekuja kuangalia watoto, unionyeshe kila kitu tumalizane na wewe. Lakini usianze kunizungusha hapa tunanizungusha. Nasikia?
Nilikwambia watoto wako huku Mathare, lakini kwa saa hii sina watoto.
Sasa mama, hauna watoto aje? Na wewe ulisema uko na watoto watatu wenye wako huku.
Ulisema uko na watoto watatu.
Hivyo kwa station uliandikisha ukasema tangu siku ya kwanza tukiongea na wewe, si ulisema watoto watatu wako huku na kuna mtu ako na watoto. Sivyo ulikuwa umeniambia?
Wewe sasa unaniharasi bure.
Sikuhara si bure, wewe ulisema vizuri watoto wako wapi huku. Sivyo ndio uliniambia?
Unaniharasi bila sababu. Juu mimi mmeniweka seli, nimekaa seli, nimekaa seli.
Bila sababu aje. Wakati
Saa hii tena nimetoka tena bado mnanifuatilia mambo ya watoto.
mimi sikufuatilii mambo ya watoto nini, wakati tulikuwa na wewe ulisema vizuri kabisa kuna watoto watatu wako wapi Mathare. Sivyo uliniambia? Na ukaniambia vizuri watoto wako huku na tumekaa station mpaka imefika leo ukasema unakuja kutuonyesha.
Nikwambie hivyo.
Halafu inakuaje tena unaanza kusema ati sijui tunakuhara si bila sababu.
Unaniharasi abana babulao tawe.
Bana babula otawe na iwe mwene waburire bana balino iwe.
Lwisaina bana babula Mathare tawe. Tamare nenjenje tsiminds tsyanje.
Hey, madam, mama, wacha nikuite tu mama kwa sababu hata nikikuita madam nakosea. Wewe ninaona ni kama mama yangu, si ni kweli? Lakini kwa nini unataka kufanya kazi yangu ikuwe ngumu? Wewe ndio mtu unafaa kuelimisha watu wengine. Familia, watoto wenye wako watu wengine, wewe ndio unafaa kufunza watu. Inakuwaje wewe ndio unahusika tena kuanza kushughulika na kuuza watoto? Wewe naona ukiwa mtu mzima, rika ya mama yangu. Kwa hivyo wewe ni mama yangu. Hata nakupea heshima lakini wewe unataka kuninini? Nakupea heshima lakini wewe unataka hiyo heshima yangu na mimi ishe. Ukumbuke mama, mimi niko kazi. So ikifika ni mambo ya kazi yangu mimi na mama na mambo ya kazi iko kando kabisa. So utasema mimi nakukosea heshima. Unasikia? Utasema mimi nakukosea heshima lakini ujue mimi wewe unaleta shida kwangu. Kwa sababu wewe umesema vizuri unatuleta mahali watoto wako. Lakini sasa unataka tuanze kupelekana tukizungushana tukizungushana na ni wewe mwenyewe unaanza kuleta hiyo mambo yote.
Na ndio nakwambia we ni kama kijana yangu kwa saa hii. Hakuna kitu naweza kuficha. Mimi naishi huku na watoto hawako huku. Ama kama unaweza tembea uone kama kuna watoto ni sawa, juu wewe ni kijana yangu kabisa. Ni nini sasa nitabishana na wewe?
Na kwa nini sasa wewe tunachukua muda kutoka hiyo barabara yote tukikuja wewe ni kunizungusha tu?
Umenizungusha tu mpaka saa hii leo unanipeleka hivi, unanipeleka hivi. Na ndio maana mimi nakuuliza, wewe ni mtu mzima, unafaa kupewa heshima yako. Hata ninasikia aibu sana kukuongelesha vile nakuongelesha, lakini kwa sababu ya kazi yangu inanilazimu nikuongeleshe. Kwa sababu wewe ni mtu mzima, hatufai kuwa tunaongea vitu kama hizi. Wewe ni mtu mzima, unafaa kupewa heshima yako. Lakini sasa unaona, kwa sababu ya kazi yangu na una makosa, lazima nikuongeleshe, kwa sababu mimi kenye nataka ni watoto wale walisema wako wapi huku.
Sikatai, mimi ni mtu mzima ndio, sikatai. Lakini sasa unataka nikuelezee aje?
Sasa wewe kunielezea ni kuniambia watoto wako wapi.
Juu
Sio ndio kazi tumekuja kufanya hapa?
ukiona huku ninaishi, hizi ni takataka. Hata tulichelewa kulipia rent.
Kazi ambayo tumekuja kufanya hapa ni kufanya nini? Kutafuta watoto. Sasa ndio nakuuliza, juu umekuja hapa, nyumba ni gani yenye watoto wako ndani? Kwa sababu umetufikisha. Si umetufikisha hapo, unasema hapo ndio kwenye watoto wako.
We unaona hizi ni takataka. Hizi tulichelewa hata kulipia hizi takataka. Juu zinatakana ziende zitupwe na tulichelewa kuzilipia. Sasa we unataka nifanye nini kijana wangu? Nini unataka nifanye? Tunakwambia vizuri. Hizi ni takataka zote. Juu tulichelewa kulipia zinafaa kuwa zimeenda kutupwa. Unataka nikwambie nini mtoto wangu? Na juzi ndio nimetoka seli. Nimetoka seli mimi juzi juzi juzi. Unataka nikwambie nini? Kwa nini unanitesa? Na mimi hata hii ni kazi tu mimi, yani hii ni kazi tu nafanya kibarua juu mimi tu ni mayatima, sina hata chochote. Nafanya hii juu ya watoto wangu nipate kitu ya
Na sasa wewe unajua unaongea vitu zenye ni kama umechanganyikiwa. Wewe unafanya hivi kwa sababu ya watoto. Wewe unakubalije wewe kutumia watoto wenyewe ili wako wa survive? Wewe unaona wale wenye wale watoto wanasikia. Wewe wako wenye unashughulikia saa hizi. Ukipata umepotea, umefanyiwa hivi, ama kama angekuwa ni wewe sasa ndio unatafuta watoto wako saa hizi venye wote wale wengine wanatafuta, ungekuwa unasikia aje? Hauoni kama unakosea? Kwa sababu wewe unasema ati ni kutafutia watoto. Unatafutia watoto kwa watoto wenyewe.
Sasa ningefanya nini?
Na ni biashara gani mnafanyanga hapa?
Hapa ni unaona tu hizi ni takataka, hatuna biashara ingine, ni takataka tu hizi tunachukua, tunasanya, wanakuja wanabeba scrap. Hakuna biashara ingine sisi tunafanya hapa.
Sasa ni nini vizuri?
Hakuna kitu. We ni kama kijana wangu, unaniharasi tu bure. Unaniharasi kwa nini? Kwa nini unaniharasi? Ukhola mbo khuza shina? Chila shina ukhola mbo? Na we ni kama kijana.
Unajua mama, sikiza, mambo ya kukua ati nini, mimi nimekupa heshima vya kutosha, lakini wewe heshima yenyewe ndio haujataka kukua na heshima, kwa sababu wewe uko na venye unasema kwamba nikupatie heshima. Nakupea heshima aje na wewe mwenyewe unakosea. Unaona sasa vitu vyenye unafanya, unatuzungusha tu, unatuzungusha, unatufanya kukua na kazi ngumu kwa sababu yako. Umesema vizuri unakuja kutuonyesha watoto. Kwa nini unakataa kutuonyesha watoto? Ni kwa nini unakataa kutuonyesha watoto?
Hakuna watoto. Watoto hakuna. Kwa saa hii hakuna watoto.
Watoto hakuna, na ulisema vizuri watoto wako huku. Si ulisema watoto wako huku, na hivyo ndio tumekuja tukijua tunakuja kutafuta watoto. Ilikuwa ukuje unizungushe hivyo.
Huku hata ukiangalia huwezi ona watoto. Si ni hizi takataka tu unaziona hapa. Hizi ni takataka tu. Usiende na huko. Takataka ni hizi zika hapa hivi. Hakuna mambo ingine. Ni takataka tu zimejaa hapa. Hizi ndio tunasanya, tunasanya, tunafanya kuuza ndio tupate kitu ya kukula. Mimi na familia yangu. Siende huko.
Ile ukiniita nijue nilikuwa
Huko hakuna kitu. Ni hizi tu takataka hizi zika hapa.
Kwa nini unataka kunionyesha mahali pa kuenda? Unaniambia hakuna kitu, ni nini unajaribu kuniambia?
Ni hii tu ika hapa.
Wewe unataka kunifunza kitu ya kufanya, kwa hivyo sasa unataka kunicontrol mahali nitaenda.
Huko usiende, hapa tu.
We, wacha mchezo wako mama. Unajua acha nikwambie, wewe unaniona hivi, mimi wacha nikwambie ninaweza hata kukuweka pingu hata kama ni kukeuka sheria. Naweza keuka sheria sasa nikuweke pingu saa hii.
Hapana.
Na mimi hata ninaweza kukuchapa kwa sababu mahali umefika, mimi nataka si wacha kutumia jina ya kusema mimi ni kama mtoto wako.
Usinifanyie hivyo.
Mimi siwezi kuwa we mimi sijazaliwa na mama mwenye ako na tabia kama yako.
Hakuna kitu hapo. Sitafuta hapo.
So usijaribu kuniambia ambia hapa mambo ya kusema ati mimi kama mtoto wako. Wewe unataka kuongea, wewe mama mzima lakini heshima hauna. Vitu gani unajaribu kufanya hizi?
Mtoto wangu. Wewe ni mtoto wangu mimi.
Mimi usijaribu kunilinganisha, mimi mama yangu afanye vitu kama hizo, unasikia? Mimi sina mzazi mwenye ako na tabia kama zako.
Uri mwana anje, ndekeresia.
So mambo ya kusema mimi mtoto wako achana, usijaribu kunipea hiyo.
Uri mwana anje.
Unasikia? Usijaribu kunipea mambo ya kusema mimi ni mtoto wako. Sababu ungekuwa na heshima mzuri tungelinganishwa na nini? Na kama mimi ningekuwa kama mtoto wako, lakini wewe heshima yako una hii.
Hakuna kitu hapo. Usifungue hapo, hakuna kitu. Ni hizi tu zika hapa, ni vinocha mbu, vinocha vyonyene. Vinocha. Sindi si umakhuwa tawe. Ndisi umakhuwa.
Sasa mama, hebu niambie tafadhali. Wewe unajua vizuri umetuleta hapa kutafuta mtoto. Ni kwa nini unafika hapo na sasa kunifanyisha madrama hizi zote?
Watoto hakuna kwa saa hii.
Yaani wewe unataka tuzunguke na wewe tu hapa Unataka tu kunichezea tu akili tu hivyo tu hivyo kunichezea akili. Kwa nini usikuwe mtu mkweli tu nielezee vizuri? Na nilikwambia vizuri pale station kwamba ukasema vizuri, umesema ukweli wako. Na ukasema shida zenye uko nazo. Mimi nikakwambia mimi sina shida na wewe. Kama ulitumwa na mtu, wewe enda nionyeshe mahali yao watoto wako. Tukishapata watoto ni kurelease. Lakini sasa unaona utarudi kulala sel. Hiyo ndio kitu itafanyika.
Hapana mtoto wangu, usinifanyie hivyo.
Utalala seli kwa sababu hakuna vile tutazungukana na wewe hapa.
We ni kama tu mtoto wangu kabisa.
Hatuwezi zunguka hapa, tunafanya kazi la.
We ni rika ya watoto wangu. Hapa hakuna kitu. Hakuna kitu hapo.
Na ulikuwa unaleta ofisa afanye nini basi? Na hakuna kitu.
Kuna kitu. Ni hii tu uchafu ika hapa hii. Tulichelewa kulipia sasa hawajakuja kuchukua. Iko tu hapo.
So umesema tena mnafanyanga biashara ya kuuza takataka.
Kuna kitu. Tunauzanga hizi takataka. Hizi takataka ndio tunauza. Ndio tupate mkate wetu wa kila siku. Tunauza hii machupa, tunauza.
Wewe ulisema kazi yako ni watoto ndio umeleta huko. Imekuja tena ikageuka ikakuwa ni takataka ndio mnauza.
Takwambia nini mtoto wangu ndio unielewe? Jaribu kunielewa, tunakuelezea tu vizuri. Hii tu hii vitu. Ndio biashara mimi nafanya.
Na wewe Samaritan, wacha kukua na shughuli mingi zenye unafanya.
Hii.
Unafanya nini?
Unajua tunaangalia kama kuko na
Hii ndio kazi tu mimi nafanya hii. Kuna mambo ingine. Hii tu. Hapa hakuna kitu ingine hapa. Siende huku hakuna kitu hata.
na anaishi wapi?
Hii tu.
Si alikuwa anasema anatuleta kwake. Kwa hizi nyumba zote unaishi wapi?
Unaishi kwa nyumba gani?
Nakaa hapa tu.
Huwezi kuwa unakaa hapa.
Nyumba gani?
Tusema nyumba unaishi nyumba gani? Kwa hizi nyumba yako ni gani?
Nakaa tu hapa. Nakaa hapa tu. Mimi nakaa hapa. Hii ndio compound mimi nakaa ndani. Ndani nyanumbu.
Kwani unakaanga kwa compound?
Huwezi kuwa unakaa kwa compound mama. Wacha kutuchezea kama unaona kama yani umechunguza ukaona sisi ni watu tu utatufanyia mchezo, si ndio? Kwa hivyo tumekuja tu hapa kucheza na wewe tu.
Hapana, si mchezo. Hapana. Mimi nakaa tu.
Si utuonyeshe nyumba unakaa, nyumba yako ni gani?
Nakaa hapa tu hapa. Nakaa hapa tu. Nakaa tu hapa hivyo watoto wangu. Mimi nakaa hapa.
Samaritan, hebu niangalilia hapo, angalia hapo kwa hiyo nini hapo.
Usiende huko hakuna kitu.
Angalia hapo. Ni mimi nimekutuma, angalia hapo.
Hizi ni hizi chupa tu. Na hapa mimi napikia chakula yangu.
Wewe kijana, hebu angalia hapo, hebu tafuta tafuta hapo.
Usiende huko baba, kuna kitu.
Sasa nimekupea kazi sasa, angalia hapo. Huko kwenye anakataa ni nini?
Hakuna.
Hebu niangalilie hapo.
Huko hakuna kitu. Usishike hapo. Hakuna kitu hapa.
Tuko na gloves.
Kuna hapo.
Sana za ulibeba gloves zako. Unaweza pata tu moja.
Shika hii.
Hapa hakuna kitu.
Sitaki kushikashika uchafu.
Ni hii tu scrap hii ya mabati bati tu hii.
Wewe shika.
Hiyo ni takataka tu. Hakuna kitu ingine hapa.
Ni nini unajitetea? Kuna mtu anaongea nawe, mbona unajitetea? Ama unaona sisi ni wapumbavu kabisa? Usione tukiwa hapa ati sisi ni wajinga.
Hakuna
Usione kama sisi tuko wajinga hivyo.
kitu. Hapa mi napika chakula. Hii maua yangu nilipanda tu. Hakuna kitu ingine hapa. Hizi vitu tu.
Hapa mabati.
Wewe usifanye haraka nani? Kwani unafanya polepole aje? Si umetaka kufanya, umekuwa na kikelele ya kufanya kazi. Sasa nataka nikupee kazi.
Hakuna.
Fanya kazi ya kuangalia sasa hapa.
Hapa mi napika. Hiyo ni mabati tu. Hakuna kitu.
We angalia, zunguka na huko kote, angalia hiyo side yote hiyo.
Hii ni uchafu tu. Usishika hapo.
Zunguka huko, angalia na ile side. We kijana, wewe unasikia kweli? Si uangalia na ile side, nakwambia angalia upande ule.
Hakuna. Nitaumia mkono tu mkishikashika hii uchafu tu. Hakuna kitu. Mi ndo naishi hapa. Hakuna. Hakuna.
Chunga kukatwa.
Hakuna kitu. Acha kushikashika hapo utaumia bure. Hiyo tu ni nyasi tulikata juzi. Kwa tunafyeka fyeka tu kufanya usafi tu, kufanya tu usafi hapa. Usafi tu, kwa tunafanya usafi.
Wewe ambore ye ne khwitsa ano olambola bungali. Lakini mbona sasa hivi wenya kubadilika ne kubola sasa urera kazi ndinyo shida shina.
Abana babula tawe.
Kwa nini unafanya kukua mambo kukua ngumu hivyo?
Abana babula tawe. Nyumba anje mkono wanje alimo.
Unajua unajitesa, wacha nikwambie unajitesa. Wewe unajitesa kwa sababu kama hautasema ukweli, wewe utarudi tu station. Hakuna venye tutakuachilia kama hatujajua ukweli. Wewe saa hii sasa unajua ukikataa kusema ukweli, tunarudi na wewe station, unaenda tu kufungwa.
Sasa ni wapi nimekosa?
Ndio nakwambia kama hautasema ukweli, wewe utarudi tu station. Hakuna kitu umeona huko.
Sijakosa. Sijakosa. Nimekosa nini? Kuna makosa. Hapa mi naishi tu. Hapa nilikuwa nafyeka fyeka, natengeneza tu usafi. Kuna kitu. Shika hapo utakatwa mikono. Acha kushika hapo, ni uchafu. Uchafu tu ndio iko hapa.
Nini anajaribu kukataa huko, anataka kuona huko juu ya nini?
Acha kushika hapo.
Hakuna kitu, ni uchafu tu,
Hebu kaa chini mama. Kaa chini. Hebu kaa hapo chini, wacha kuzungushana na mimi. Unasikia? Wacha kuongeongea vitu zenye uelewi unaongea nini. Kaa hapo chini na unyamaze, nisitaki kusikia ukiongea chochote. Unasikia?
Wanatupanga matakataka huku kijiji.
uchafu tu, uchafu.
Naye shika mask uvae. Unakaa aje na manini ziko na nini hapo? Hiyo harufu.
Hii ni uchafu tu ya kuchoma hii, nataka kuchoma.
Mama, tutakosana. Nimekuambia kaa chini. Ni hivyo nimekuambia. Nimekuambia kaa chini. Na sitaki kusikia ukileta mdomo hapa. Kaa chini na uachane na mambo uko nayo. Hii ni nini? Damu ya nini? Hizi ni damu. Hizi ni damu hii. Songa hivi nani? Songa upande hii, songa upande hii.
Wameua kuku wakatupa huku.
Ngai. Na nayo ni mtu. We nani? Fanya ambia nani? We wacha kurekodi, wacha kurekodi, wacha kurekodi. Sawa? Wacha kurekodi tafadhali. Mama, hebu kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Hii ni nini?
Ni nini?
Ah ah. Nakuuliza hii ni nini? Si wewe unaona na macho?
Ni nini hiyo?
Unaniuliza tena kani nini na mimi ndo nakuuliza.
Mi sijui ni nini.
Mama, unajua nitakutandika kofi wewe. Nitakuchapa kofi na usijaribu. Wewe nani? Toka, songa, songa huku, songa huku, unakuja nini huko? Songa huku, simama huku. Nimesema simama huku, unaenda wapi huko nani? Hii ni nini madamu imefanyika hapa?
Love that you show me, I cannot take it for granted.